Joseph, Mzee Khatib Siraj, Mzee Mujaya, Mzee Mushi, Mzee Samuel, Mzee Sheta, Mzee Sud, Mzee Tegisa, Mzee Yusuf Mandevu, Nasor Malocho, Ndeale Makere, Ngitu, Nusura, Omar Sykes, Omar Urembo, Othman Maraha, Othman Matusi, Othman Rungu Matai, Peti, Paul Mdach PJ, Rajab Mwajasho, Ramadhan Majungu, Ray Abdu, Roda Mbandwa, Rose Hosea Mwajasho, Royo Dutu Doto, Royo Kulwa. Wengine ni Rukia Mwajasho, Saad Suleiman Tazara, Saidi Machupi, Sanga, Shaban Sato, Shan Aspro, Supa Mafuru, Tekla Tazara Club Staff, Tem Tufe, Tina Mzena, Tomito, Winston, Zaki Aman, Zumu, Swetu Fundikira, Mfinanga, Said Bahmari, Kamatas, Titus, Azaria, Engineer Ulimali, Asha Yanga, Mr. Mbando, Nuru Jumanne, Kanal Zuberi Mkwawa, Charles Kisusi, Mzee Mgwasa, Mzee Nasa. Hao ndio wenzetu ambao wametangulia.
Sasa tunamkaribisha Mheshimiwa Mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Basi na mimi nipende kuwashukuru kwa nafasi hii nyingine tuliyopata kukutana mwaka 2012. Namshukuru sana Sheikh ambaye tulikutana hapa, na tunashukuru sana waziri balozi ambaye ni mwenyeji wetu ambaye nimekuta kwa ajili ya maandalizi haya na wengine. Lakini nashukuru kwa sababu sura za mwaka jana nimeziona zipo hapa, naamini wengi tumevuka mwaka huu. Basi nishukuru sana kwa maneno ya hekima ya Sheikh. Mimi maneno yangu yanatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 24 aya ya 4 inakwenda mpaka aya ya 19. Kuna maneno yanasema hivi: dunia imedhoofu na watu wamedhoofu na viongozi wamechoka. Lakini katika aya ya 19 inasema dunia hii kuvunjika inavunjika sana. Dunia hii imelewa kama mlevi, lakini dunia hii inawayawaya kama machela. Ndugu zangu, tunapowakumbuka wenzetu ambao hawa wametajwa majina, ambao tulikuwa nao hawapo, wamefariki dunia, sisi tuko kwenye ulimwengu mgumu sana. Unapoumwa wewe, manake dunia inaumwa. Kitu cha kwanza.